Hili hapa linawaka, hakuna mtu anajua thamani ya hili jua hapa. Huu mwanga hatujui thamani ya hii mwanga, hatujafahamu kama ni neema. Ninyi mmepata mbunge, ni neema. Mbunge kwanza anawatendea haki wananchi wake, lakini Mwenyezi Mungu ikampendeza akamwelekeza Mheshimiwa Rais. Rais naye akamchagua mbunge huyu, mbunge wenu, kuwa msaidizi katika timu yake ya mawaziri, akamweka katika ofisi ya waziri mkuu. Naomba niwaambie, ukiachia hii kazi ya ubunge, mbunge wenu anaiwakilisha vyema lile baraza la mawaziri, anafanya kazi nzuri sana. Naomba niwaambie,
Makofi mengi sana kwa mbunge wetu.
katika watu mahiri wako mahiri bungeni kujibu hoja mbalimbali. Manake bungeni pale, naomba niwaambie, kuna kazi kubwa sana. Wabunge tukikutana pale, wengine wana frustration zao, DC alizungumza hapa, za maisha yao, walikotoka, wengine hawana uhakika hata majimbo yao yatakuwaje. Zikipika katika kipindi cha bunge ndo hasira zote anakuja kumalizia pale. Na bahati mbaya sana bunge letu la Tanzania, kipindi kinachoonyeshwa live kipindi cha maswali na majibu. Kwa hiyo mbunge anajipanga pale kuja kumkomoa anayejibu maswali kwa nguvu zote. Lakini naomba niwaambie, mmepata mbunge mahiri ambapo anapokuwa bungeni katika kujibu maswali hana mashaka ya aina yoyote.
Makofi na vigelegele kwa mbunge wetu.
Juzi tu alikuwa Kagera kule akifanya kazi kubwa sana. Bahati nzuri mimi nawafuatilia sana ndugu zangu, kwa sababu mwenyewe nakopita kote mikoa ya kwangu. Kwa hiyo ukikanyaga kokote mimi najua fulani yuko mahala fulani. Lakini kila dakika mbunge wenu anapambana sana. Katika upande huu wa serikali, naomba niwaambie, miongoni ambao Dr. John Pombe Magufuli amepata wasaidizi wazuri, mbunge wenu ni msaidizi mzuri wa Mheshimiwa Rais.
Piga makofi mengi sana kwa mbunge.
Sisemi haya kumsifia kwa sababu yeye yupo, hapana. Ninasema haya ni kwa sababu ya ukweli. Lakini mimi nilimwambia mbunge kwamba wewe hata siku nyingine hata usipokuwepo, mimi nitafanya kazi za kwako hata usipokuwepo. Ni kwa sababu Mavunde anawatendea haki watu wa jimbo la Dodoma.
Makofi.
Inawezekana watu wa Chiwondo hapa wakafahamu wewe na sengine mbunge huyu kwa ajili ya hapa Chiwondo. Wewe ukienda hata soko la Majengo, hata ile machinjio atakwambia mbunge hapa ndo kafanya kazi kubwa ya machinjio ya Majengo.
Makofi mengi.
Diwani wa Chang'ombe yuko pale. Ukienda soko la Chang'ombe pale unaambiwa mbunge amefanya kazi kubwa katika soko la Chang'ombe. Kila unapokanyaga mbunge kafanya. Ukienda Iyumbu kule ujenzi wa shule, utaambiwa mbunge wa Dodoma amefanya kazi kubwa sana katika shule ya hapa ambao wananchi walikuwa hawana shule. Naomba niwaambie wana Dodoma, mmepata mbunge mzuri sana. Naomba niwaambie watu hawafahamu neema mpaka neema inapowatoka ndio watafahamu ile neema.
Makofi mengi sana kwa mbunge wetu.
Na mimi nalisema hili siku zote, na sio kama napiga kampeni. Katika vitabu vya dini nasema sema ukweli japo inafanyaje? Inauma. Dodoma, naomba niwaambie, kwa kazi anayofanya mbunge wenu, alikuwa anastahili kupita bila kupingwa ndani ya chama na nje ya chama.
Makofi na vigelegele.
Mimi naomba niwaambie ukweli, alikuwa anastahili kupita bila kupingwa ndani ya chama na nje ya chama.
Lujilijili wose lujilijili.
Naomba niwaambie tena, na kama kuna watu wataombeza kwa hila, mimi naamini watu hao watapata dhambi. Fikiria mtoto hapa aliyokuwa anatembea kilomita 20 kwa siku. Mtoto anatakiwa aanze darasa la kwanza akiwa na umri wa miaka 7. Mtoto atoke hapa Chiwondo atembee kilomita 10 kwenda, kilomita 10 kurudi, kilomita 20. Mtoto wa miaka 7 atawezaje kutembea hiyo umbali huo wote? Leo hii kuamua kuanza ujenzi wa shule, na sijajua shule hii inaitwaje. Mimi waziri wa TAMISEMI, mimi naelekeza shule hii isajiliwe kwa Mavunde Primary School.
Makofi mengi sana.
Wazaramo tuna lugha moja tunasema kanoga afire. Yaani mtu anakuwa mzuri siku alipokufa, mashada ya maua, nyimbo, pambio. Watu hatusifiani wakati watu wakiwa hai. Wewe shule kama hii mbunge amehangaika, fikiria, mlianza, mmeambia story hapa, mlianza kukaa chini ya mbuyu. Mbunge ameanza madarasa mawili na ofisi. Shule hii hivi kuna dhambi gani kuitwa kwa heshima ya jina la kijana wenu?
Makofi mengi sana.
Ama angalau ibaki katika kumbukumbu. Watoto hawa wanataabika, wanateseka miaka yote, tufikirie hawa watoto wadogo wanaenda kule. Na ndio maana hapa ukiangalia hata mwanzo watoto walikuwa wanashindwa kusoma kutokana na mazingira. Leo hii mtu ameamua kuanza majengo. Haya majengo mengine yote yasingekuja kama kungekuwa nini? Hakuna jambo lililoanza hapa. Nyinyi mkiamua mkatae wenyewe, lakini mimi napendekeza shule hii iitwe Anthony Mavunde Primary School, shule ya msingi Anthony Mavunde.
Makofi na vigelegele kwa wingi.
Watu wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Watoto hawa ndio mashahidi na Mungu ndo anayejua kadhia waliokuwa wanaipata na wazazi. Nimeshukuru sana na kushukuru mkurugenzi na timu yote, kazi kubwa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, Mwezi Tekemea, mmeamua sasa, na ndio maana hapa katika EP, fedha za EP4R tuliamua kuongeza fedha kidogo, zilianza kufanya kazi hapa. Nimeshukuru na initiative nyingine inayofanyika sasa, ujenzi wa madarasa mangapi? Matatu unaendelea. Kwa hiyo tutakuwa na madarasa mangapi? 6. Tutakuwa na madarasa 7. Maana pale kuna matatu, kuna mawili, kuna matatu, kuna mawili, kuna mawili, kuna matatu, madarasa 7. Na mimi hapa namuelekeza kwa heshima ya mbunge wenu, mkurugenzi wangu wa elimu, ofisi ya Rais TAMISEMI, kabla mwaka huu haujaisha wa fedha, tulete hapa madarasa mawili mapya yaje kujengwa.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi TAMISEMI.
Kabla hatujaenda bungeni kwenda kujadili kumalizia bajeti hii ya bunge letu, hapa tunaongeza madarasa mangapi? Mawili. Ukienda Iyumbu kule ujenzi wa shule, utaambiwa mbunge wa Dodoma amefanya kazi kubwa sana katika shule ya hapa ambao wananchi walikuwa hawana shule. Naomba niwaambie wana Dodoma, mmepata mbunge mzuri sana. Naomba niwaambie watu hawafahamu neema mpaka neema inapowatoka ndio watafahamu ile neema.
Makofi mengi sana kwa mbunge wetu.
Na mimi nalisema hili siku zote, na sio kama napiga kampeni. Katika vitabu vya dini nasema sema ukweli japo inafanyaje? Inauma. Dodoma, naomba niwaambie, kwa kazi anayofanya mbunge wenu, alikuwa anastahili kupita bila kupingwa ndani ya chama na nje ya chama.
Makofi na vigelegele.
Mimi naomba niwaambie ukweli, alikuwa anastahili kupita bila kupingwa ndani ya chama na nje ya chama.
Lujilijili wose lujilijili.
Naomba niwaambie tena, na kama kuna watu wataombeza kwa hila, mimi naamini watu hao watapata dhambi.
Fikiria mtoto hapa aliyokuwa anatembea kilomita 20 kwa siku. Mtoto anatakiwa aanze darasa la kwanza akiwa na umri wa miaka 7. Mtoto atoke hapa Chiwondo atembee kilomita 10 kwenda, kilomita 10 kurudi, kilomita 20. Mtoto wa miaka 7 atawezaje kutembea hiyo umbali huo wote? Leo hii kuamua kuanza ujenzi wa shule, na sijajua shule hii inaitwaje. Mimi waziri wa TAMISEMI, mimi naelekeza shule hii isajiliwe kwa Mavunde Primary School.
Makofi mengi sana.
Wazaramo tuna lugha moja tunasema kanoga afire. Yaani mtu anakuwa mzuri siku alipokufa, mashada ya maua, nyimbo, pambio. Watu hatusifiani wakati watu wakiwa hai. Wewe shule kama hii mbunge amehangaika, fikiria, mlianza, mmeambia story hapa, mlianza kukaa chini ya mbuyu. Mbunge ameanza madarasa mawili na ofisi. Shule hii hivi kuna dhambi gani kuitwa kwa heshima ya jina la kijana wenu?
Makofi mengi sana.
Ama angalau ibaki katika kumbukumbu. Watoto hawa wanataabika, wanateseka miaka yote. Tufikirie hawa watoto wadogo wanaenda kule. Na ndio maana hapa ukiangalia hata mwanzo watoto walikuwa wanashindwa kusoma kutokana na mazingira. Leo hii mtu ameamua kuanza majengo. Haya majengo mengine yote yasingekuja kama kungekuwa nini? Hakuna jambo lililoanza hapa. Nyinyi mkiamua mkatae wenyewe, lakini mimi napendekeza shule hii iitwe Anthony Mavunde Primary School, shule ya msingi Anthony Mavunde.
Makofi na vigelegele kwa wingi.
Watu wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Watoto hawa ndio mashahidi na Mungu ndo anayejua kadhia waliokuwa wanaipata na wazazi. Nimeshukuru sana na kushukuru mkurugenzi na timu yote, kazi kubwa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, Mwezi Tekemea, mmeamua sasa, na ndio maana hapa katika EP, fedha za EP4R tuliamua kuongeza fedha kidogo, zilianza kufanya kazi hapa. Nimeshukuru na initiative nyingine inayofanyika sasa, ujenzi wa madarasa mangapi? Matatu unaendelea. Kwa hiyo tutakuwa na madarasa mangapi? 6. Tutakuwa na madarasa 7. Maana pale kuna matatu, kuna mawili, kuna matatu, kuna mawili, kuna mawili, kuna matatu, madarasa 7. Na mimi hapa namuelekeza kwa heshima ya mbunge wenu, mkurugenzi wangu wa elimu, ofisi ya Rais TAMISEMI, kabla mwaka huu haujaisha wa fedha, tulete hapa madarasa mawili mapya yaje kujengwa.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi TAMISEMI.
Kabla hatujaenda bungeni kwenda kujadili kumalizia bajeti hii ya bunge letu, hapa tunaongeza madarasa mangapi? Mawili.
Kwa mahitaji ya nguo nzuri na za kisasa kutoka Uingereza na Uturuki, basi suluhisho lako ni Emmanuel's Elegant Wear. Sisi ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume aina zote. Kwa upande wa wanaume tuna suti kali, mashati original na viatu vya kijanja, na kwa upande wa wanawake tuna suti kali, magauni, pochi na viatu vya aina zote kwa mwonekano wa kitofauti. Usisite kututembelea ofisini kwetu, duka lipo Mikocheni kwa Warioba, Kida Plaza, na maduka yetu mengine yaliyopo Samora na Mkwepu karibu na TRA na Samora NHC House. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 255 222 132 581 au 255 222 111 040. Emmanuel's Elegant Wear, dress well for less.